So kwa hiyo story ya Stanley wa Minnesota, mi naona biasness fulani, niko na controversial perspective. This is for entertainment purposes only.
Pamoja na wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Kenyan government imefanya nini about ile story ya Mai Mahiu sex trafficking ya underage children? Juu number one, makosa ya Stanley ni planning to meet with a 15 year old. But tuangalie kitu fulani hapo kwa age za wase wa Mayolo na age za Africans. Sasa chukua a 50 year old hapa Kenya woman na a 50 year old woman pale majuu. A 50 year old wa majuu amezeeka. Bado kwa hizi sports kama Paris Olympics, zile za kina Kipchoge wanaendaga wanashinda, unaona, ama kina Wanyonyi, kina nani, hizo wanasemaga jina mkimbiaji before akimbie, ama jina mtu mwenye anarusha hizo mavitu, sijui zinaitwa aje, unaona, ama jina ya wale watu wenye wanarusha mikuki wanasemaga na wanasema miaka zao, unaona. Ukiwatch hizo Olympics vizuri, juu mi huziwatch, utapata msee mzungu maybe, unaona, ukimwangalia sura anakaa 35 years, but wakisema age ni 20 ama 19 ama 17. Stanley kuapproach huyo mdenge, siwezi sema ni makosa kuapproach kwa sababu wanakaa wazee. Hii story mkiangalia na perspective yenye mnaangalia nayo, mnaekea tu Stanley mambo mingi. Hii story ya Stanley kama a war between whites and blacks. Unapata juu kwanza makarau wote walienda kumarrest ni white. Mi si defend Stanley, but nataka muone hii perspective fulani. Na wazungu wengi sana wenye wana sleep with underage girls na wanawarecord na wanapost, ziko kwa ma website. Unapata, na si ati hizo authorities hazijui mambo, zinajua. Juzi kumekuwa na documentary ya BBC huko Mai Mahiu, unaona, underage girls 14, 13, hata achana na 15 wanauzwa, unaona, wanauzwa kwa watu. So if iko possible underage girls wanaweza uzwa kwa watu, basi pia iko possible setup inaweza fanyika.